إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، واعلموا أن التقوى هي مناجاة ليوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaoiga mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ayuha al-ahibba, hili ni darsa letu katika siku hii ya leo, ambapo tuanza rasmi katika darsa la sisi kukusanyika katika majalis za ilmu kama ilivyokuwa ada yetu kabla katika madarasa ambayo tuliokuwa nayo katika nyakati hizo zilizopita, na leo ikiwa ni tarehe 4 ndani ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu mwaka 1446, sawasawa na tarehe 10 za mwezi wa 7 2024. Twalianza darsa letu katika kusoma kwa pamoja moja ya vitabu vya wanailmu, hasatan katika aqida au linalohusiana na masala ya kiitikadi. Baina ya kitabu hichi ambacho tulichokuwa nacho mbele zetu, tutapenda kuanza kwa baadhi ya utangulizi ambapo kwamba utakuwa katika kuzichukua ama kuchukua baadhi katika vipengele kadhaa kwa minajili ya kuanzia kama utangulizi, hasatan kunako kisoma kitabu hichi, kabla ya kuja kutambulisha kitabu chenyewe ambacho tunachokisoma au tutakachokidarasisha katika darasa letu hili ambalo litakalokuwa kila siku hii ya Jumatano baada ya sala hii ya magharibi hadi wakati wa sala ya Ishai, na kesho insha Allah taala baada ya sala ya magharibi ambapo kwamba ni Alhamisi siku ya kesho, tutaendeleza vile vile na darsa ambalo tuliokuwa nalo kabla na pale ambapo tulipoishia katika kusoma kitabu Alminahul Aliya fi Bayani As-Sunani Al-Yawmiya, kitabu ambacho tulichokuwa tukisoma kwa pamoja katika kuzitazama na kuzisoma sunna za Muislamu ambazo anatakiwa kuweza kupambika kwazo ndani ya siku yake yote kwa ujumla, toka asubuhi hadi jioni pindi ambapo jua linapozama na kadhalika anaporejea kwake, na kwa minajili ya kuweza kuupumzikisha mwili wake, au kwa lugha nyepesi usiku anapokwenda kulala. Katika darasa letu la leo la aqida, jambo la kwanza ambalo twatanguliza katika kuhusiana kwalo ndugu zangu ni kunako kitendo ambacho ama matendo ambayo yaliyokuwa muhimu sana kiasi kwamba matendo haya au jambo hili ndiyo msingi ambao umejengea kusimama au kukubalika kwa matendo ya Muislamu yeyote yule. Msingi huu ndugu zangu Waislamu ni msingi uliokuwa muhimu, ameueleza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake, akaubainisha na akauelezea umuhimu wa msingi huu ambao uliokuwa mzito kabisa, ala wa hiya al-ikhlas. Si jambo lingine ndugu zangu, bali ni ikhlas. Ikhlas hii ambayo kila siku twakumbushwa kila kukicha, sawa ni katika madarasa tofauti au sawa ni katika mafunzo tofauti, Na sawa ni katika aina ya matendo tofauti. Hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala katueleza ndani ya Qur'an alipotueleza akasema kwamba wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuamuru katika ibada zetu, katika matendo yetu yote tutakayoyatekeleza, tuwe wenye kutanguliza ndani yake ikhlas, au tuwe wenye kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yetu yote ambayo tunayoyatekeleza. Hii ikhlas ambayo tunaambiwa kila kukicha, nini maana yake? Au ni upi uhakika wa neno hili ikhlas? Neno hili ndugu zangu, wana wazuoni wamelifasiri katika maana iliyokuwa pana na maana ambayo iliyokuwa ndefu, lakini uchache katika yale ambayo walieleza kwayo wana wazuoni, wakaeleza kwamba maana ya ikhlas ni mtu anachokitaka katika kukitekeleza katika matendo yake au katika kauli zake, haya yote yawe ni yenye kutafuta kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Falidhalika ayuha alahibba, maana ikhlas ni kutakasa ama kusafisha. Unasafisha nini? Kuisafisha matendo yako kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiwe katika yale ambayo unayatekeleza wamkusudia yoyote kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali katika sala utakazosali, bali katika sadaka unazotoa, katika kauli unazozitamka, haya yote yawe ni katika kutafuta ujira mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi maana ya ikhlas ndugu zangu, sarfu al-amalu wat-taqarrubu bihi ila Allah wahdahu, ni mtu kuyatekeleza matendo yake yote anayoyatekeleza, kadhalika na kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, la riyaan wala sum'atan, pasina ndani yake kuwepo kwa kujionyesha, wala ndani yake kuweza kujifakharisha wala kujiona wala kujigamba kwa aina yoyote, wala talaban li'aradin zail, wala pasiwe ndani yake kutafuta yoyote katika mambo ambayo ni ya mpito, sawa ni watu waweze kumsifia au ni kadha ni kadha na mengineyo. Wala tasannuan, wala pasiwepo ndani yake mtu kutekeleza matendo hali ya kwamba ni kwa min ajili ya kutaka kujionyesha kwamba na yeye anayatekeleza, yani haya matendo si ada yake. Imefikia mahala ambapo watu wanasali au imefikia mahala ambapo watu wanatoa sadaka na yeye anajiigiza kuonyesha kwamba ni mtoa sadaka katika hali kama ile, au na yeye anasali katika njia ya kuweza kuigiza kuonyesha kwamba naye ni mwenye kutekeleza yale matendo anayo yatekeleza wengine au katika hali yoyote. Wa innama yarju thawab Allah, lakini anachokitaraji huyu mwenye kutekeleza atekeleze hali ya kwamba ni mwenye kutaraji thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yakhsha iqaba, kadhalika anaokopa adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yatma'u fi ridahu, kadhalika anatumai kuweza kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Al-Qadhi Iyad ya kwamba tarku al-amali min ajli nasi riyaun wal amalu min ajli nasi shirkun wal ikhlasu an yuafiyaka Allahu minhuma. Anasema Al-Qadhi Iyad ya kwamba tarku al-amal, matendo yote ambayo mwanadamu atakayoyatekeleza, haya matendo akataka kuyatekeleza, lakini kafikia katika mahala akayaacha yale matendo, akaacha kuto kutekeleza yale matendo. Kuacha kwake haya matendo kayaacha kwa min ajili ya watu, kayaacha kwa min ajili ya nani? Ya watu. Hichi kitendo cha mtu kuacha kutekeleza matendo mema kwa min ajili ya watu, hii ndiyo inaitwa nini? Riya. Tarkul amali min ajli nasi riya, kuacha matendo mema, yani kutaka kuyatekeleza ukasema kwamba haya naacha watu wasije. Tarkul amali riya, kuacha kwako hili ndiyo riya. Wal amalu min ajli nasi shirkun, Na mtu kutekeleza matendo kwa min ajili ya watu, hii ni shirki. Kutekeleza matendo kwa min ajili ya nani? Ni shirki. Lidhalika lazima utofautishe mambo mawili, na hapa pasiwepo ugongani baina ya mambo mawili. Kuna mtu ambaye anayeweza kuacha matendo kwa min ajili ya kuhofia nafsi yake, sio kwa min ajili ya kuwahofu watu. Pako utofauti baina ya hawa watu wawili. Anayeacha matendo kwa min ajili ya kuwaogopa watu, huyu katekeleza riaa, na anayeacha matendo kwa min ajili ya kuhofia nafsi yake, labda kujifaharisha, kujiona, au nafsi yake na udhaifu na mengineyo, hii ina hukumu nyingine katika akwali za wanazuoni, na wapo ambao waliokuwa wakiyatekeleza katika hali kama hiyo. Lakini vile vile tambua kwamba wal ikhlas, na ikhlas ndugu zangu ni pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuafu na hayo yote, ukatekeleza, haukuacha kwa min ajili ya watu, na acha ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala haujatekeleza kwa min ajili ya watu, ukatekeleza kwa min ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndipo ambapo mwanadamu atakuwa ni mwenye kuipata hii ikhlas. Na umuhimu wa ikhlas ndugu zangu ni mkubwa. Lidhalika tayusia nafsi zetu, tukikuhusieni kadhalika kila kitendo lazima tuzirejee nafsi zetu na tuweze kurejea yale ambayo tunayoyatekeleza usiku na mchana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ya kwamba alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah anasema kwamba katika surati al-Mulk ya kwamba ni yeye Allah ambaye aliyeumba mauti na uhai ili kuweza kutujaribu. Liyabluwakum, akujaribuni, yani sisi atujaribu, ayyukum ahsanu amala, ni nani kati yetu ambaye awezaye kuyatekeleza matendo ambayo yaliyokuwa mazuri. Haya matendo mazuri yanayokusudiwa ni yapi? Akafasiri mmoja kati ya wema waliotangulia ambaye ni Fudaili ibn Iyad, anasemaje? Matendo haya yaliyokuwa mema ni yapi? Huwa akhlasuhu wa aswabuhu, matendo yaliyokuwa mazuri ambayo Allah atujaribu kwayo ni matendo ambayo akhlasuhu, yaliyotakasika haya matendo yakawa ni akhlasuhu, yani yakawa na ikhlasi ndani yake, wa aswabuhu, kadhalika haya matendo yakawa yametengamaa kisawasawa. Haya ni maneno anaeleza Fudail ibn Iyad rahimahullah. Anasemaje? Haya ndiyo matendo Allah anatujaribu kwayo mazuri, anayotaka kutuonyesha kwamba ni yapi ambayo utakayoyatekeleza. Wakasema kumuuliza Fudail ibn Iyad ya kwamba qalu ya Aba Ali, wakasema kumuuliza ya Aba Ali, tueleze ma akhlasuhu wa aswabuhu, hayo matendo ambayo yaliyotengamaa kisawasawa, hayo matendo ambayo yenye ikhlasi ni matendo gani unayoyaeleza? Akasema innal amala idha kana khalisan, pindi ambapo matendo yatakuwa hali ya kwamba ni kwa min ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, walam yakun sawaban lam yuqbal, lakini hayo matendo yakawa hali ya kwamba hayajatengamaki sawasawa, hayo matendo hayawezi yakakubalika. Hayo matendo hayawezi kufanya nini? Yakakubalika. Ukawa na ikhlasi katika matendo hili ukatimiza kisawasawa, lakini ukakosa jambo limoja ambalo ni kutengamaa kisawasawa haya matendo, basi hayo matendo hayakubaliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal, na vile vile hayo matendo pindi ambapo yatakapokuwa kwamba haya matendo yatakuwa yametengamaa kisawasawa, lakini ubovu wa bahati yakakosa ikhlas ndani yake, vile vile haya matendo yatakuwa bado hayajakubalika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwamba yote utakayotekeleza hakuna ujira, hakuna malipo, hakuna lolote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, baina ya kukubalika kwa matendo atueleza huyu mwana wa zuoni ama huyu mwema aliyetangulia katika maneno yake haya, atufasiria maneno ya Allah kwamba lazima pawepo mambo mawili ambapo ni ikhlas kadhalika na as-sawab. Sawabu haya matendo bimaana yao yametengamaa kisawasawa. Faqal wal khalisu, na matendo ambayo yaliyekuwa na ikhlasi ni yapi? An yakuna lillah, Ni matendo ambayo yatakayokuwa ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotafuta ilmu umeitafuta ni kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba uje mbele ya mimbar ujipige kwenye kifua na mimi nimekuwa shekhe tayari. Si kwamba na mimi nije nimehifadhi Qur'ani ili nije kuswalisha watu wanisifie kwa sauti iliyokuwa nzuri. La, wal khalisu an yakuna lillah. Na matendo ambayo yaliyokuwa mema, yaliyokuwa kisawasawa, yametengamaa, sharti ya kwanza yawe na ikhlasi ndani yake, na hii ikhlasi iwe ni kwa ajili yake Allah peke yake. Achana yote katika dunia, achana yote katika mambo ya kidunia, yote haya yaachane, yaweke nyuma mgongo, bali shikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nia yako iweke kisawasawa, isafishe nia yako kisawasawa, si katika mambo ya dunia, tengamana nao waweke mbali, bali iwe ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa minajili ya watu wa kusifu na mengineo, bali shikamana kisawasawa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika anasema wassawabu an yakuna ala sunna, na matendo aliyotengamaa kisawasawa ni yapi? Ni yale ambayo yatakayokuwa ni yenye kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falidhalika Allah Allahu bil ikhlas, juu yenu enyi ndugu zangu na juu yetu sote kwa ujumla, kwanza mie mzungumzaji na nyie kadhalika mnaosikiliza, malengo ya kuzungumza kwangu ni yapi? Wallahi lau kwamba maneno ninayoyazungumza yatakuwa ni kwa minajili ya kujifaharisha kwamba umepanda ndege, umesoma na mengineo, umekuja hapa, hayatokuwa na manufaa kwenu hata kimoja. Na nyinyi wasikilizaji mkakaa mnawasikiliza mashekhe na walimu na wengineo kwa minajili ya kusema kwamba na mimi nafuatiliaga tu madarsa wanisifie, wanione idadi katika idadi, hakuna manufaa yoyote ambayo utakayoyapata mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, jambo la kwanza tuwe ni wenye kutengamaa kisawasawa na kuzisafisha nia zetu kunako nini? Ikhlasi kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo mawili yanayofuatana, kamwe hawezi akaachana. Ikhlas pamoja nini? Na almutabaa, kumfuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepokea Anas radhiyallahu anhu, anasema kwamba thalathun la yughillu alayhinna qalbu muslimin. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba thalathun, mambo matatu, la yughillu alayhinna qalbu muslimin, kamwe moyo wa Muislamu uliotengamaa hayawezi kuyafanyia khiana au kuyafanyia chuki haya mambo matatu. Haya mambo matatu, thalathun, mambo matatu, la yughillu alayhinna qalbu muslimin, mambo matatu moyo wa Muislamu hauwezi ukayafanyia kwayo khiana, ama hauwezi ukayafanyia kwayo nini? Kuyafanyia kwayo chuki. Jambo la kwanza, ikhlasul amalu lillah, mtu kuwa na ikhlasi katika matendo yake, mtu kuwa na ikhlas katika matendo yake, bi an yaqsida bil amali wajha Allah, matendo yake anayotekeleza yote anakusudia nini? Radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala, waridahu faqat, na kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, duna gharadin akhara dunyawi, kamwe pasina kutafuta ndani yake au kinyume miongoni katika mambo ya kidunia, katika mambo ya ndani ya huyo ulimwengu. Hili ni jambo ambalo moyo wa Muislamu hauwezi kuufanyia kwayo khiana. Na jambo la pili anasema kwamba Mtume wa munasahatu ulatul amr, vile vile na kunasihiana, wanasihatu liulati almuslimina, kwamba kunasihiana, kuwanasihi kwamba ni juu letu kushikamana katika kuwatii wanawazuoni, katika kuwatii viongozi, katika kuwafata viongozi pasina kukengeuka kwenda kinyume na sheria ya viongozi ambao wanaotawalia mambo yetu. Hakadha allamana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hakadha kanu salaful umma, na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia, walivyokuwa wanasihiana daima kunako kuwatii viongozi, medama wanayoyaamurisha ni yale ambayo yaliyopo chini ya maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hayapo kinyume na sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nasihatu alulatu wal a'imma an yuti'ahum fil haqq, hili ndivyo ambavyo sheria imetufunza kuwatii viongozi.
Kunasihiana kunako kuwatii viongozi kunako yale ambayo ni ya haki. Wala yara alkhuruja alaihim idha jaru madamu lam yudhhiru kufran bawaha, wala tusi wenye kutoka kinyume katika sheria ambazo walizoziweka, wala kuandamana kinyume chao kwa min ajili ya sisi kwenda kuonyesha kwamba tuko kinyume chao, medama hawa watakuwa hawajadhihirisha ukafiri ambao uliokuwa wazi. Wa nasihatu ammati almuslimina irshaduhum ila masalihihim, vile vile tunasihiane kunako kushikamana sote. Anasema Mtume salama, waluzumu jamaati almuslimin, vile vile kushikamana sote Waislamu katika jambo lililokuwa limoja. Fa inna da'watahum tuhitu min waraihim, kwani uombezi wao, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, anna da'wata almuslimina muhitatun bihim fatahrusuhum min kaidi shayatin, kwamba uombezi na dua za hao Waislamu kadri wanavyoshikamana kwa pamoja zawalinda hao kutokamana na vitimbi vya mashaitani, wa min ad-dalala, kadhalika na upotovu. Wa fihi tanbihun ala anna man kharaja min jama'atihim lam yanal barakatahum. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama yuatutanabahisha ndugu zangu ya kwamba atakayekwenda kinyume na sheria ambayo wanazuoni wametuwekea kwao, ama kushikamana na yale ambayo viongozi wetu watuamuru kwao, medama yako chini ya sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala na umoja wa Kiislamu kwa pamoja, huyu mtu atazikosa baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ya ayuha almuslimun, enyi Waislamu, i'lamu anna al-ikhlasa, eleweni ya kwamba na mtuambue ya kwamba ikhlas huwa ruhu amalu almuslim, ndiyo roho ya matendo ya Muislamu na ndiyo sifa iliyokuwa muhimu. Fabidunihi yakun, kinyume cha hiyo ikhlas, basi matendo yote ya mwanadamu anayeyatekeleza ndani ya hii dunia yakunu habaan manthura, hiyo ni sawasawa na vumbi ambayo yenye kupeperushwa huko angani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ni utangulizi wa kwanza ambao tumetangulia kuweza kukumbushana na tumependelea tuanzie kabla ya kuingia katika utangulizi kama katika kipengele cha pili katika yale ambayo tumependa kuweza kukumbushana katika siku hii ya leo, kabla ya kuanzia hasatan rasmi darsa letu ambalo takuwa tukiishi pamoja katika kusoma kitabu ambacho tumekusudia kuweza kukisoma. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, ansahukum wa ansahu nafsi, na kuhusieni kadhalika nikihusia nafsi yangu kunako kuitafuta elimu, kunako kuitafuta elimu. Fa'alaina jami'an, ni juu letu ndugu zangu Waislamu kunako kuitafuta elimu. Ala ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, tambueni na muelewe ya kwamba ya hakika vikao hivi ni vikao ambavyo vina kheri ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala huwateremsha malaika kwamba wazao wakitufunika na wakiwafunika wenye vikao, wenye kuishi katika vikao vya kheri kama hivi, na wakiwateremshia rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, na wakiwasamehe Allah subhanahu wa ta'ala dhambi ya hao wenye kukaa katika vikao kama hivi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala wa dhakarahum Allah fi man indahu, kadhalika na wataja wenye kukaa katika vikao kama hivi wale ambao mbele ya wale ambao waliopo mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika wasia ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyotueleza akasema kwamba man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, anayetakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala khairi, huyu Allah subhanahu wa ta'ala humfahamisha mambo ya dini yake, Allah humpa ufahamu kuweza kuitambua dini yake. Hivyo ndugu zangu, hatuwezi tukaitambua dini, hatuwezi tukaijua dini yetu medama tutakuwa kinyume au tuko mbali na vikao kama hivi, medama tutakuwa mbali na vikao kama hivi, vikao vya ilmu. Fa alaina jami'an, ni juu letu ndugu zangu Islam kukaa kando za wanawazuoni, kukaa katika kuitafuta elimu kadri tuwezavyo. Unaposoma katika yale ambayo ni katika habari za watu waliotangulia huko kabla, utaja kukuta ya kwamba zama zao hizo na nyakati zao walipata ugumu mno katika kuitafuta elimu, walipata ugumu mno kuyapiga masafa na masafa, kuyakata na kuyaacha nchi zao na vitongoji vyao na familia zao katika kwenda kuitafuta elimu. Leo elimu imekuwa nyepesi kwetu. Fa aina almushammirun, wako wapi wenye kupupia katika kuitafuta hiyo elimu?
Wako wapi wenye kuipupia hiyo elimu ambayo leo imekuwa nyepesi? Alhamdulillah, leo wanatujia mashekhe katika misikiti na katika vitongoji na katika vikao tofauti, watuita katika kusikiliza madarasa. Tuko wapi sisi na haya madarasa? Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, ni juu letu kunako kuitafuta elimu. Katika wasia ambao ameukusanya na akaunukulu huu wasia Ibn Abdul Barri katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilm wa Fadli, akaeleza habari kutoka kwa Luqmanul Hakim akimnasihi na akimpa wasia mwanaye, akimwambia kwamba baada ya kuyanukulu maneno haya biisnadi, akaleta akasema kwamba annahu, anasema kwamba hadathana Ali ibn Abd al-Aziz hadathana al-Qa'nabi an Malik annahu balaghahu anna Luqman al-Hakim qala libnihi. Anaeleza Ibn Abd al-Barri katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilm wa Fadli, anasema kwamba alimnasihi au kwamba ilimfikia habari ya Luqman al-Hakim akimnasihi mja wake mwanaye akimwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, ewe mwanangu, jalisil ulamaa wazahimhum birukbataika, ewe mwanangu, ewe mwanangu, jalisil ulama, kaa kando za wanawazuoni, kaa kando za watu wenye elimu, wazahimhum birukbataika, na uwafanyie vurugu, yani ukae kando kabisa, uwasogelee kando za miguu yao, za magoti yao, ili kuweza kuipata elimu. Fa inna Allaha, tambua ewe mwanangu, fa inna Allaha, ya hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuhyi alquluba almaytata bilhikma, ya hakika Allah subhanahu wa ta'ala huzihuisha nyoyo ambazo zilizokwisha kufa kwa hekima, yani kwa elimu. Kadri mtu anapokaa kando za wanazuoni, kando za wanaelimu, ndivyo mtu anapata kupata uhai kwa nyoyo ambazo zilikwisha kufa. Kama yuhyi al-ardha al-maytata biwabili samaa, kama vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyohuisha ardhi. Tazama namna gani ardhi yetu kwa sasa imekauka, tazama namna gani ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala huhuisha ardhi hii. Kwa nini? Kwa kupitia mvua anayoiteremsha kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, huu ni wasia ambao anaotueleza kwayo Abdul Barri katika kitabu chake. Vile vile anatunukulia wasia mwingine kutoka kwa Luqman, anasema balaghani anna Luqmana kana yaqul, anasema Ibn Abdul Barri, alikuwa Luqman akisema, anasemaje? Anamwambia mwanaye akimpa wasia, ya bunayya, ewe mwanangu, la tata'allami al-ilma litubahiya bihi al-ulamaa wa tumariya bihi as-sufahaa wa turaiya bihi fil majalis. Ewe mwanangu, usije ukaisoma hii elimu kamwe, na kuhusia jihadhari kunako kuisoma hii elimu ili kuja kujifaharisha mbele ya wanazuoni wengine kwamba na mimi ni katika wanazuoni, na mimi ni katika wanaelimu, na mimi ni kadha wa kadha. Watumaria bihi sufaha, na ukajigamba na ukaona wale ambao hawana elimu wajinga, ukaona kwamba hawafai hawa. Waturaia bihi fil majalis, katika vikao kama hivi ukawa ni mwenye kujionesha na mwenye kujigamba. Wala tad'i al-ilma zuhdan fihi wa raghbatan fil jahala, wala nakuhusia mwanangu, jihadhari, jilinde, jiepushe kunako kuiacha elimu kwa min ajili ya nini? Kuionea ama kuipa nyongo hiyo elimu. Wa raghbatan fil jahala, na ukapupia mno kunako kushikamana na ujinga. Ya bunayya, ewe mwanangu, ikhtari almajalisa ala ainika, chagua vikao ambavyo unavyoweza kukaa kwa kupitia yale ambayo unayoyaona. Fa idha raaita qauman, pindi ambapo utakapowaona watu, yadhkuruna Allaha, wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fajlis ma'ahum, basi kaa pamoja na wao. Fa innaka in taku aliman yanfa'u ilmuka, ikiwa kwamba utakuwa ni mjuzi, basi watu watanufaika kwa kupitia elimu yako. Wa in taku jahilan yuallimuka, na vile vile ukiwa wewe ni mjinga, basi watu watafanya nini? Watakufunza. Walaalla Walaalla Allah azza wa jalla yattali'u alayhim. Sikiliza faida hii, nasaha hii anayompa Luqmani mwanaye, anamwambia walaalla Allah azza wa jalla, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala yattali'u alayhim birahmatin, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawatazama hao ambao wamekaa katika vikao vya kheri kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, fatusibaka ma'ahum, na wewe ukawa ni mwenye kuzipata rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah min fadlihi, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku nasi katika fadhila zake na katika mazuri yake, atujalie vikao hivi tulivyomo viwe ni sababu ya sisi kuzipata rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, huu ni utangulizi tu tumependa mimbab katika njia ya kuweza kuleta tashjii katika vikao kama hivi vya kheri, katika kukumbushana hasatan kunako ikhlas, vile vile kushikamana na vikao hivi vya kheri. Baina aidina ayuha alahibba kitabun nafisun jiddan, baina ya mikono yetu enyi ndugu zangu tunacho kitabu ambacho kilichokuwa yani chenye faida mno mno tena kabisa. Kitabu hichi ni kitabu ambacho kimeibeba anwani isemayo al-irshadu ila sahihi al-i'tiqad والرد على أهل الشرك والإلحاد. Kitabu hichi ni kitabu ambacho kimebeba anwani isemayo MUONGOZO KUNAKO ITIKADI SAHIHI, vile vile na majibu ama na radi majibu kwa watu wenye shirki na watu ambao wapagani, katika lugha yetu tunayotumia watu wapagani au wasiokubali uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala ama uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu hichi tulichopo nacho mbele zetu ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwana wa zuoni aliyekuwa mkubwa hasatan katika zama tulizomo, ghaniyun ani taarif. Mwanazuoni huyu hahitaji kuweza kuchambuliwa, kuelezewa historia yake kadha wa kadha, lakini amekuwa ni mmoja kati ya wanazuoni ambao jina lao ama nafasi yake inatambulika ulimwengu wote kwa ujumla. Sawa ni kwa wale ambao wanaomtambua katika kufuata yale ambayo aliyaeleza kwao kushikamana naye, ama wale ambao waliokuwa kinyume chake katika kuyapinga na kuto kuyakubali. Na hapa ninapoeleza haya na yeye kusudia tutakayokuja kuyasoma, utakuta kwamba hata makundi mengine ambayo yaliyopo kinyume na huyo mwanazuoni tunayemsoma katika kitabu hicho alichokiandika, huyu ni maarufu kwao, ala wa huwa fadilatu Sheikh Al-Allama Dr. Saleh ibn Fawzan Al-Fawzan ibn Abdullah Al-Fawzan. Huu ni mwana wa zuoni mkubwa ambaye ni Sheikh Abdullah, Sheikh Saleh ibn Fawzan ibn Abdullah Al-Fawzan, maarufu wengi wanamfahamu kwamba Sheikh Fauzan. Unapozungumzia Sheikh Fauzan ni Sheikh maarufu kwa watu wote, ni mmoja kati ya wanazuoni wakubwa katika nchi ya Saudia na ni mmoja kati ya watu ambao wamejenga jopo kubwa la wanawazuoni au udhu wa hayati kibari ulama, ni mmoja kati ya jopo la wanawazuoni wakubwa ambalo linatambulika ulimwenguni, wa udhu الرابطة العالمية لتابع الرابطة العالمية الإسلامية, yani vile vile ni moja kati ya jopo la mkusanyiko ama umoja wa Ittihad Rabita al-Alamia, Ittihad yani kwa jina lake maarufu, na ni moja kati ya Majlis al-Ifta katika nchi ya mamlaka. Hatakuwa ni mwingi wa kuzungumzia kunako taarifu yake, bali taanza mwanzo kabisa katika kuzungumzia na katika kusoma kitabu hichi. Kitabu hichi ndugu zangu ni kitabu ambacho kimetokamana na madarasa ambayo mwana wa zuoni huyu aliyokuwa akiyatoa katika moja kati ya redio zinazopatikana katika nchi ya mamlaka au katika nchi ya Saudia, kama alivyoeleza mwenyewe katika mukaddima wa kitabu hichi akasema kwamba wa aslu hadha alkitab kana halaqatun udhi'at min idha'ati alquran alkarim fi almamlakati alarabiyyah as-saudiya. Asili ya kitabu hichi ni kitabu ambacho yeye mwenyewe mwana wa zuoni huyu alikuwa na darasa kama hili, lakini darasa hili alikuwa akiliendesha katika moja ya nini ya vikao katika redio ambayo inaitwa Idha'atul Quran, ni maarufu Hii idhaa ama hii redio. Alipokuwa anazungumzia baada ya kumaliza silsila ya halakati kama hizi, kikawa hichi kitabu kimekusanya yale aliyozungumza kutoka katika sauti na kuandikwa katika maandishi hadi pindi ambapo hichi kitabu kikawa chenye kuandikwa. Ikasalia si tena kwamba ni kikao ama ni vikao katika redio, bali ikawa ni muqarrar ambao unaosomeshwa katika maahid tofauti na katika jamiati, katika university tofauti katika nchi hiyo ya mamlaka. Waqad na Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kututunuku na akaturuzuku kuweza kusoma kitabu hichi mbele ya moja kati ya wanawazuoni ambao waliotusomesha na walioweza kutuelimisha kusoma kitabu hichi katika faslu ya pili katika muqarrar ambao tuliokuwa nao tuliosoma katika Jamia Islamia ya huko katika mji wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inda Dr. Mazin Ar-Ruhaili. Huu ni mmoja kati ya wanawazuoni ambao tulioweza kusoma kitabu hichi. Na haya nimeeleza sio mimbabi katika kujifakharisha, la, bali katika njia ambayo wanawazuoni wenyewe wameeleza ya kwamba hii dini ni kuweza kupokea kutoka kwa fulani kwenda kwa fulani. Na hapa nimelikusudia ili kuweza kubainisha kwamba ndugu zangu Waislamu, elimu si ya mtu kujisomesha peke yake, la, bali elimu ni ya kuweza kupokea kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani. Hivyo ndivyo wanazuoni walivyotulea na tunavyoleleka na tunavyofunzwa kupitia hao wanazuoni ambao waliotutangulia. Mwana wa zuoni huyu baada ya mukaddima ambao aliotanguliza, tumeeleza yani chimbuko la kitabu hichi mahala ambapo kilipotoka. Anaeleza mwana wa zuoni akitanguliza katika kuzungumzia utangulizi baada ya mukaddima, akaanza kuzungumzia akisema kwamba al-aqidatu al-islamiyya, itikadi ya Kiislamu. Ndani ya maneno haya akatanguliza kwa min ajili ya kuweza kubainisha ni nini itikadi ya Kiislamu. Yaqul al-muallif rahimahullah, anasema mwana wa zuoni huyu, Allah muhifadhi na ampe afya ambayo iliyokuwa njema na mjaze mazuri kwa yote ambaye aliyoyatanguliza na anayoyatekeleza kwa umma wa Kiislamu. Al-aqidatu al-islamiyya, itikadi ya Kiislamu ndugu zangu, hiya allati ba'atha Allahu biha rusula, ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoteremsha kwayo mitume wake. Wa anzala biha kutuba, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kwa kupitia kwayo hii itikadi sahihi, akateremsha vitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aujabaha ala jami'i khalqihi aljinni wal ins, na akailazimisha itikadi hii sahihi ama itikadi hii akaiweka kwamba ni lazima kwa watu wote, majini kadhalika na binadamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii anatubainishia na kutuonyesha kwamba itikadi ndilo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala, ama itikadi ya Kiislamu iliyokuwa sahihi kisawasawa, ndilo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowajibisha kwa viumbe wake, majini na binadamu wote kwa ujumla. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala waqala waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akahukumu ya kwamba asiabudiwe yeyote kinyume chake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tambihi tu kidogo, asili yangu katika darsa ninapodarasisha ni ada imekwisha tambulika ya kwamba darsa langu huwa, kwa kuwa wakati mwingine ili darsa liwe yenye kufahamika, huwa nauliza maswali katikati ya darsa au nje ya darsa au mwisho wa darsa, sawa, ili tuwetambue kwamba ili darsa limeeleweka au halijaeleweka. Falidhalika tutanabahi, tuzindukane, tusije tukasinzia tukajikuta kwamba hakuna faida ambayo tunafanya nini tunayoielewa. Sheikh Khalid, umetambua vizuri sawa sawa? Sawa. Jambo la kwanza ambalo takiwa tuelewe kwamba itikadi sahihi ndilo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilotuma kwalo mitume wake. Itikadi hii ambayo tunayoizungumzia ndilo jambo ambalo Allah katuma kwalo mitume wake wote kwa ujumla, wa kwanza hadi wa mwisho, na ndilo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake au kwa sababu ya itikadi sahihi akateremsha kitabu chake ambayo ni Qur'an tunayoisoma, na akailazimisha akaweka kwamba hii itikadi sahihi kwamba ni lazima kwa binadamu na kwa minyama na kwa majini wote kwa ujumla. Ushahidi ni upi? Allah anatueleza ndani ya Qur'an ya kwamba hakuumba majini na binadamu isipokuwa kwa sababu gani? Watu wamwabudu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah akasema ndani ya Qur'ani, wa qada rabbuka, amekwisha hukumu Mola wako ya kwamba asiabudiwe yoyote kinyume chake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani vile vile Qur'ani asema katika surati An-Nahl ya kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha amewatuma mitume. Hii ni dalili kwa yale ametueleza kwamba Allah akawatuma mitume kwa min ajili ya nini? Kwa min ajili ya hii itikadi. Lengo likubwa la Allah kuwatuma mitume kwa sababu gani? Kuja kusimamisha itikadi sahihi, kuwafunza watu kumwabudu Allah peke yake. Katika aya hii Allah sema kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah kawatuma hao mitume kwa min ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile watu wajilinde, wajiweke mbali na kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, vinavyoabudiwa kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kullu rusul, basi mitume wote jau bid'awati ila hadhihi al-aqida, lengo lao likubwa kuja kwao hao mitume walikuja kwa min ajili ya kuwafunza watu nini? Hii itikadi iliyokuwa sahihi. Na vitabu vyote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala nazalat libayaniha wa bayani ma yubtiluha wa yunaqiduha au yanqusuha. Vitabu vyote vikateremka kwa minajili ya kuja kwa nini? Kubainisha itikadi hii sahihi, ama kuja kubainisha vinavyoiharibu hiyo akida, hiyo itikadi iliyokuwa sahihi, au kadhalika vilivyokuwa kinyume na hiyo itikadi sahihi. Na wote viumbe ambao almukallafin, wote ambao hawa waliopewa majukumu na Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wote minal khalq, katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, umiru biha, wameamrishwa na Mola wao kunako kuitekeleza na kuifuata hiyo itikadi iliyokuwa sahihi. Wa innama kana hadha sha'nuhu wa ahmiyatuhu lijadiri bil inayati wal bahthi wat ta'arruf alayhi qabla kulli shay. Lidhalika ndugu zangu, anasema Sheikh ya kwamba kwa min ajili hiyo Allah kuwatuma mitume na kuteremsha vitabu, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wote kuwaamuru majini na binadamu, likawa kwamba sisi ni juu letu kuweza kujihitamu mno kushikamana na kujifunza hii itikadi sahihi. Falidhalika ayuha almuslim, ewe ndugu yangu, ni juu lako kukaa katika vikao kama hivi, au ni juu lako kwenda kando za wanazuoni na kuweza kujifunza itikadi yako iliyokuwa sahihi. Bila itikadi sahihi hata uswali sala yako haina maana yote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila itikadi sahihi hata utoe sadaka, hata ufanye nini, hilo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala hamna aina lolote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, hamna faida yoyote. Lidhalika Sheikh anasema kwamba khususan wa anna hadhihi al-aqida tatawaqqafu 'alayha sa'adata al-bashariyah fi ad-dunya wal-akhirah, kwa kuwa kwamba hii itikadi ndugu zangu imesimamia kwayo kupatikana baada ya mtu kuwa na itikadi sahihi kisawasawa, kuipata furaha ndani ya hii dunia, yani viumbe kuipata furaha duniani, kadhalika na akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Itikadi hii sahihi atakayeshikamana nayo, huyu ndiye ambaye atakayekuwa na furaha hapa duniani, huyu ndiye ambaye atakayekuwa na furaha akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba faman yakfur, yule ambaye atakayekufuru, atakayepinga bitaghuti, hivyo vyote vinavyoabudiwa kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, Wayu'min billahi, na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa uhakika kisawasawa, yani kwa maana itikadi ikawa kisawasawa imesimama, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyu atakuwa ameshikamana na kamba ambayo iliyosimama imeshikamana, yani iliyokuwa sawasawa kidete. La infisama laha, Allah anasema kwamba kamwe hiyo kamba haiwezi kakatika, hakuna kwenda kinyume na kamba hiyo. Falidhalika ayuha alahibba, ni juu letu kuweza kushikamana na itikadi ambayo iliyokuwa sahihi. Wa maana dhalika, anasema shekhe ya kwamba anna man aflata yadahu min hadhihi alaqida, kwamba yule ambaye atakaye kwenda akaachana na itikadi sahihi, akaenda kinyume na itikadi sahihi, au mkono wake usishikamane kisawasawa, ni kinaya anaitumia kwa maana kwamba atakayeishi maisha yake yako kinyume na itikadi sahihi, basi mtu huyu anasema kwamba fa innahu yakunu mustamsikan bil awhami wal batil, huyo mtu atakuwa ameshikamana na mambo ambayo yaliyokuwa maovu, yaliyokuwa mabaya na mambo ya kibatil. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, na ni kipi ambacho mtu atakipata baada ya kuipoteza haki? Atakuwa ni mwenye kupotea. Falidhalika ni juu letu kujifunza itikadi hii iliyokuwa sahihi, na ni juu letu kuhudhuria na kufuatilia na kuisoma itikadi, kwa kuwa endapo mtu ataishi duniani bila kuwa na itikadi, huyo amekosa furaha. Ataishi vipi mtu ni mwenye furaha hali ya kwamba amepotea katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala? Ataishi vipi ni mwenye kuwa na furaha hali ya kwamba haijui na atambui ya kwamba hii njia ni ya kuelekea hapa napomwabudu na muabudu Allah kisawasawa, hali ya kwamba mimi simshirikishi na chochote. Falidhalika anasema Allah ndani ya Qur'an, anasema kwamba dhalika bi anna Allah huwa al-haqq, dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah ndiye anavyotuitia hayo ndani ya Qur'an. Furaha hii tunaitafuta ndio hii Allah anatueleza kwamba hayo anayotuitia kwayo ndio uhakika huyu. Hii itikadi sahihi ndipo kuishi vizuri duniani, kuwa na furaha, ndipo kuishi duniani hali ya kwamba mtu umepata utulivu na usalama ndani ya moyo wako. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, kinyume cha itikadi sahihi, kinyume na yote ambayo unayoelezwa ama unayoyaona yaliyokuwa kinyume na itikadi sahihi, huyo ni upotovu. Wabitali yakunu masiruhu ila an-nari wa bi'sa al-qarar, na mwenye kufuata njia hiyo ya upotovu hakuna mahala popote atakapofikia isipokuwa ni ndani ya moto wa nini? Ndani ya moto wa Jahannam. Itikadi hii ndugu zangu tunayoelezea, nini maana ya itikadi? Ama hii aqida tunayoelezea, nini maana yake? Itikadi biikhtisar, maana yake kwa uchache, maana yake ni kwamba ma yusaddiquhu al-abdu wa yadinu bihi, ni yale ambayo mwanadamu anayoyakubali na anayoyafuata. Hii ndio maana ya itikadi. Mathalan, mwenye kuitakidi ya kwamba hii miwani naivaa, sawa, bila kuto kuivaa nitaona au sintoona, anafanya nini hapa? Amekubali ndani ya kwamba, yani imani yake inamjengea kwamba mimi kama sivai, mimi naumwa macho, kama sivai miwani nitaona sintoona, sintofanya nini? Sintoona. Tayib, mathalan hii barabara inaelekea Mtakura na hakuna barabara nyingine, ile ya kule kuna mahala ambapo nikipita kuna majambazi penginepo, kama sipiti kwenye hii barabara sintosalimika. Huyu amefanya nini? Ameitaka. Hii ndio maana itikadi. Tayib, lakini tunachokusudia ni kipi? Ni yale ambayo mwanadamu anayo imani nayo na kuyakubali na kuyafuata katika nini? Katika kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika wana wazuoni wakaeleza maana ya aqida, wakasema kwamba wal imanu billah ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaeleza kabla hapo maana ya aqida ya kwamba inarejea katika maana nyingi, wengine wanasema tasdiq, katika maana nyingi, katika maana katika lugha ya Kiarabu. Lakini Kwa kuwa darsa letu si darsa la kupanua kisana vile ili kusawa na hali na darsa tunatakiwa kwamba liwe ni lenye faida zaidi kuliko kuchosha akili na mengineyo. Biikhtisari, wanawazuoni akasema kwamba maana ya aqida maana yake nini? Huwa al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Nguzo sita zile za iman, hii ndiyo maana nini ya itikadi, ndiyo maana ya aqida kisawasawa, ingawa kwamba zipo taarifa tofauti za wanazuoni. Falidhalik, haya ambayo mwanadamu anayeitakidi akaitakidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akakubali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, fa in kanat hadhihi alaqida, ikiwa kwamba haya anayeitakidi mwanadamu yakawa sambamba lima ba'atha Allahu bihi rusula, yakawa sambamba na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuma kwayo mitume wake, wa anzala bihi kutuba, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aliyoteremsha kwayo nini vitabu vyake, fahiya aqidatun sahihatun salimatun, basi hiyo ndiyo itikadi ambayo iliyokuwa sahihi na iliyosalimika. Na mtu atakapokuwa nayo hii itikadi, basi atasalimika na atakuwa ni mwenye kuipata uongofu min adhabillahi, kunako adhabu ya Allah, kadhalika na furaha duniani na akhira. Wa in kanat hadhihi alaqida, na ikiwa kwamba hii akida itakuwa kinyume na yale ambayo aliyotuma kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, akatuma kwayo mitume wake na akateremsha vitabu vyake, fahiya aqidatun tujibu li ashabiha aladhabu washaqa'u fi dunya wal akhirah. Ikaenda kinyume na yale ambayo aliyotuma kwayo mitume, ikaenda kinyume na aliyoteremsha kwa Allah subhanahu wa ta'ala vitabu vyake, basi hiyo yani itakuwa ni akida au ni itikadi ambayo itampelekea mtu kupata upotovu na vile vile kuweza kuipata adhabu kali mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa upotovu hapa duniani, kadhalika akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Khalid fadhil. Shukuru.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio akida ama ndio itikadi ambayo tunayoizungumzia. Anaeleza shekhe katika kutubainishia baada ya kusha kutuonyesha umuhimu wa au nafasi ya itikadi hii ambayo iliyokuwa njema kwetu ama katika uhai wa mwanadamu kwa ujumla. Je, ni zipi faida kabla ya kuzungumzia au kabla ya kusoma aliyoandika Sheikh? Na hapa tataka tuchangie sote kwa ujumla, mmoja tueleze, je, ni ipi faida ambayo mtu anayoipata ama ni zipi faida ambayo inapatikana katika mtu kuwa na itikadi ambayo iliyokuwa njema? Tunataka kuzungumzia biikhtisari, ndugu zangu, ni kwamba mwenye kuwa na itikadi iliyokuwa salimu, iliyokuwa sahihi kisawasawa, tusikilize kisawasawa, sawa. Kabla ya kuja kuisoma hii itikadi sahihi, kuna faida ambazo anazozipata mtu, na hizi faida anazozipata ni nyingi nyingi tena duniani hadi akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hizo faida kwamba huyu mtu kwanza akhera mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atasalimika na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hatokuwa na adhabu, hatoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man laqiya Allah la yushrik bihi shay'a dakhala aljanna wa man laqiyahu yushrik bihi shay'an dakhala an-nar. Hadithi ya Mtume sallam, atakaye kutana Mola wake hali ya kwamba hajamshirikisha na jambo lolote, huyo ni miongoni katika watu wapi? Peponi. Na yule ambaye atakutana Mola wake hali ya kwamba amemshirikisha, huyo atakuwa miongoni katika watu wapi? Motoni. Miongoni katika faida za mtu kuwa na itikadi iliyokuwa salim, iliyo yani itikadi ambayo sahihi, iliyosalimika na yote mapungufu, basi huyu mtu husamehewa dhambi zake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibna Adama law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Allah kisha andaa msamaha kwa mtu ambaye fanya nini? Mwenye itikadi iliyokuwa nini? Iliyokuwa sahihi. Miongoni katika faida anazozipata huyu mtu ambaye mwenye itikadi iliyokuwa salimu ni mtu ambaye Tuqbalu ma'aha al-a'mal, kwamba matendo yake anayoyatekeleza kushikamana kwake na itikadi, Allahu yakubali matendo yake. Man amila amalan, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah kisha ahidi hayo ndani ya Qur'an. Lakini kinyume chake, kwa haya tulieleza ni machache katika mengi katika faida ya mtu kuwa na itikadi. Kinyume chake bimaana kama ikiwa kwamba mwenye kuwa na itikadi salimu hukubaliwa matendo yake, kinyume chake aliyekuwa na itikadi iliyoharibika, huyu mtu huyo hana nini? Hana kukubalika kwa matendo yake mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana kupata msamaha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana kuipata furaha duniani. Lidhalika ndugu zangu, suala ambalo tuliouliza kabla, vipi huyu ambaye hana itikadi lakini ana mapesa na nini na mengineyo, na yule ambaye mwenye itikadi hana haya yote? Utofauti unakuja kudhihirika ndani ya moyo wa huyu ambaye mwenye itikadi na yule ambaye hana itikadi. Huyu anachokipata kikawa kidogo anaridhia na kutosheka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye hana itikadi iliyokuwa sawa, lau kwamba atakusanya vya dunia na vinginevyo, lakini hatomkuta ni mwenye furaha. Kila kukicha utahisi ya kwamba yani hatosheki, anahisi ya kwamba bado bado bado. Lakini yule ambaye mwenye itikadi anatambua ya kwamba haya yote niliyopata ni makadara ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawe madogo, Allah kanikadiria haya, siwezi kwenda kinyume na kile ambacho Allah kishanikadiria. Lakini aliyekosa itikadi anatangatanga huku na kula, anaenda hivi na vile na huko pote, wala hakuna matunda yote anayoweza kuyapata. Falidhalika tutakomea hapa katika darsa letu la siku ya leo, na insha Allah Taala kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaendeleza katika wiki ijayo katika kuendeleza na kusoma kitabu hichi ambacho anacho tuelimisha kwa ama kinachotuelimisha itikadi sahihi ambayo Muislamu anatakiwa kuweza kushikamana nayo. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya machache ambayo tuliyasikia, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kabla ya kumaliza tu kwa dakika mbili tu, tamuomba Dr. Nuren walau bikalima basita, yani ألقي ولو كلمة بسيطة بس قبل الصلاة ونصلي إن شاء الله. تفضل. Naomba daktari kwa sababu ametembelea na ni mgeni alikuwa hayupo, atoe neno fupi tu kwa minajili ya kutoa faida kabla ya kuanza kusali.
يلا ترجم ترجم.
Shukran.